Ila mi naomba tu nimalizie na kitu kimoja. Sky, unakumbuka siku ile nilikwambia kuna kipindi ambacho nimekianzisha kinaitwa UA.
Okay. Ah, yeah. Okay.
UA ambayo kuna maua ambayo ni mengi na ua ni moja. Lengo lake ni nini? Nimekaa nikafikiria, sasa hivi ukiangalia kwenye social media ambazo ndo tunakutana au taarifa za habari, tunakutana na negative taarifa ambazo ni negative, taarifa mbaya kwa wingi. Aidha utasikia sijui nani kamchinja mtoto, sijui nani kambaka, sijui nani kazulumiwa, mara utasikia huku Iran wameua watoto, mara utasikia Syria, mara utasikia Iran. Yani kuna taarifa nyingi ambazo ni negative ambazo kwa binadamu wa kawaida ukikutana nazo zina impact kwa muda mrefu, zinakubadilisha nani. Sasa nikasema nije na kitu ambacho cha ku counterbalance, sio kuja na taarifa nzuri. Kwa hiyo nimekuja na kitu kinaitwa maua. Maua, na hii nimeelekeza zaidi kwa watumishi wa umma kwa sababu ndo watu ambao wanapewa sana lawama kubwa sana, japokuwa wanafanya kazi nzuri. Na nikisema watumishi wa umma, wengi wanadhania tu viongozi wa juu kuanzia kule level ya rais, waziri, watu kwa mkoa nini. Lakini huku ukienda hospitali kuna mtu ambaye anakuandikia pale, anakupokea pale. Ukienda idara ya maji kuna mtu ambaye ndo anachukua ripoti yako anaiprocess pale. Kuna dereva ambaye ndo anawabeba wenzia anawapeleka sehemu kama unahitaji mita, umeona. Ukifika migration pale unavyopokewa kuanzia mlangoni kupanchi ile ni vitu vinasimamiwa na watu. Kwa hiyo kuna watu wa kawaida wengi, iwe ni bandarini, iwe ni wapi, ambao hawapewi spotlight, lakini wanafanya kazi nzuri sana. Kuna walimu wastaarabu sana. Sisi mpaka leo hii sisi wote tuko hapa tumepita kwa walimu ambao ni wastaarabu, ambao hawajulikani. Leo Henry anajulikana kushinda labda walimu wake au Sky, lakini umepita kwenye mikono ya walimu ambao ni wastaarabu.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema wale viongozi tuwape spotlight. Kwa hiyo nimeanzisha nani? Nimeanzisha kipindi kinaitwa UA, na hapa yenyewe nimeshafanya collaboration, utaikuta kwenye Instagram.
Ah, okay.
Nimeipita makumbusho pale, nimepita makumbusho nikaongea na madereva daladala. So nikawauliza maswali matatu. Ya kwanza ni kwamba kuna tunajua mnakutana na mishemishe si na matrafiki, lakini je, kuna trafiki yote ambaye ni mstaarabu ungependa kumpa maua yake? Kwa hiyo wapo wamejitokeza wakamtaja trafiki fulani fulani fulani, kwa hiyo wamepewa maua yao. Ya pili ni kwamba eneo gani kwa ujumla lina matrafiki wastaarabu, iwe ni mkoani iwe ni kwa Dar. Lakini swali la tatu ni kuwauliza ni mtu gani katika maisha yako ambaye ungependa kumpa maua yake, iwe ni mke, iwe ni mshikaji, iwe ni mwalimu, iwe ni baba, iwe ni mama. Kwa hiyo ni kipindi nimekianzisha. Video nzima itakuwa inaruka YouTube channel yangu DJSMA255. Instagram itakuwa tunafanya collaboration, watakuwa wanaiona pale. Kwa hiyo ningependa tu wafahamu.
Yeah. Hiyo episode ya traffic ishapanda YouTube.
Imepanda, lakini sijairelease kwa sababu nilitaka niitangaze kwanza hapa.
Ah.
Unajua mimi mwisho wa siku Sky, career yangu imeanziaga SNS. Kwa hiyo vitu vingi sana huwa napenda ninapovianzisha viwe connected na SNS.
Yeah.
Na ndio maana hata kwenye launch ya studio, siku launch mpaka nilipokuomba ukaja pale tukafanya kile kipindi, ndio ikawa launch ya studio.
Sure. Kwa hiyo itakuwa saa ngapi?
Yes. Kwa hiyo baada ya hapa tena,
Baada ya ama leo Ijumaa itakuwepo kwenye channel.
yes, leo itakuwepo, yani tuseme nitasubiri hii kisharuka then, au mimi kesho nitai-release kesho, ili leo acha watu wa deal na GPS, alafu kesho wakiingia asubuhi wataikuta ipo pale.
Ah, okay. Sawa sawa.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida.
Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.